Unakiacha kabisa. Ile anasema nyie wenye mko kiroho, nyie wenye mko spirituel, mutraite watu avec amour, parce que na nyie vile mshilinde, mshichunge, mchunge nafsi zenu. Mchunge nafsi zenu. Mugarde maisha yenu, msainteté, mupratike justice. Wakati unakuta anafanya makosa, rudia njoo muweye. Rudia naye unasema, ah, Mungu ingelikuwa mimi ningefanana naye, ningekuwa koma. Na ile itakusukuma wana iko chini kayo o traiter na esprit ya nini? Ya amour. Sema amen bien. Ekotika o traiter na esprit ya amour. Pourquoi nazoloba bongo? Chaque fois biso tolingaka ko juger to ko juger bato avant. Nalobaki boye, avant to juger mutu, avant to traiter mutu, avant to rejeter mutu ya liboso, esengeli tondimisama ke tosili koteya ye. Omoni eza na bato mosusu basalaka masumu mpo bateyami te. Mais biso tolingaka kaka koyebisa mutu ke osali mbemba. Bible soki otangi na Acte chapitre 3 2 verset 36, verset 36, Bible elobaki, nakomaki yango. Waliposikia neno la Mungu wakafanya nini? Wakachomwa katika mioyo yao, wakauliza Petro na mitume wengine, tufanye nini? Nyuma ya kusikia neno la Mungu ndio walichomwa. Alafu Petro akauliza Petro, tosala nini? Biblia inasema Petro akawaambia fanya nini? Tubuni. Walishakuwa asenye, walishapata force ya maneno ya Mungu yenye inaweza kuacha watubu. Avant utraite mtu, kitu cha kwanza hakikisha ke umefanya nini? Umemprêcher évangile, amefanya nini? Amekatala. Lakini usimjuge kabla hujafanya nini? Haujamprêcher. Kitu cha kwanza ni kuprêcher watu évangile, parce que wakipata roho ya Mungu itawasukuma kuweza kunyenyekea mbele ya maneno ya nani? Ya Mungu. Mimi utaambia mtu atubu na haya hubiriwa, anayo hata kutubu iko nini? Kitu cha kwanza ni kutia kwanza maneno ndani yao, alafu tunawaambia mfanye nini? Mgeuke katika njia zenu. Sema amen bien. Sema amen bien. Usiambie mtu kubarabara atubu kama huyo mhubiri msalaba wa nani? Msalaba wa Yesu. Ifo kwanza mconvaincre kuzambi zake nyuma ya kuelewa maneno ya Mungu, alafu namwambia unaweza achana na nini? Na njia zako mbaya. Ambia voisin usikuwe pressé kusema. Mwambie tena usikuwe pressé kusema. Usikuwe journaliste. Alléluia. Alléluia. Soma verset.
Les Apôtres chapitre 2, le verset 37. Elobi boye, totangi na kombo na Yesu Kristo.
Amen.
Après avoir entendu ce discours, ils eurent les cœurs vivement touchés. Et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, Hommes, frères, que ferons-nous? Pierre leur dit, répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour les pardons de vos péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit. Amen.
Chapia neno la Mungu makofi.
Amen.
Banapata force ya kutubu sababu wamehubiriwa. Ndio maana mwenye dhambi mkimfukuza mbio na hayahubiriwa hata pataka tena moyo ya kutubu. Est-ce que mnanifuata bien? Juu apate moyo ya kutubu inaomba afanye nini? Ahubiriwe. Tumuoneshe kwanza maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Ndio itamsaidia kupata force ya kugeuka, parce que maneno ya Mungu inaangazia. Wakati itaangazia roho yake itampatia force ya kusema no, niko ndani ya giza. Alafu anapata force ya kutubu.
Amen.
Haleluya. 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 Est-ce que muko humo? Est-ce que muna nifuata bien? Sawa, huyu mwenye anasema tubuni, balisema nani ndio alisema? Mwenye alisema ni nani? Pierre. Ndio mwenye alisema tubuni, Pierre ndio anasema watu watubu. No, Pierre, est-ce que wewe ndio unaweza sema watu wafanye nini? Watubu. Ulikatala Yesu mara ngapi? Mara tatu. Haiko kukatala Yesu tu peke yake. Alikatala Yesu na akamulaani, akamtukana. Alitukana. Pierre hakukatala tu peke yake. Pierre alikatala na akafanya nini? Ndabasomea maandiko. Mimi sisemaki vyenye sikusoma. Alikatala Yesu tena akafanya nini? Akatukana Yesu. Na mnajua kitu yenye naacha Pierre ahubiri 3000 personnes na ifanye nini? Na iokoke. C'est parce que Jésus aliona ile humilité, aliona ile kunyenyekea ya nani? Ya Pierre. Chaque fois alipotraiter Pierre, aliona Pierre iko na souci ya âme yake kukuwa sauvé. Aliona Pierre iko na souci, alinyenyekea maintes fois mpaka nilishangaa. Tutasoma maandiko. Yesu wakati alikutana na watu mara ya kwanza, alipotoka ndani ya kaburi, alisema wanawake wenyewe walienda kwenye kaburi wakiogopa, aliwaambia mwende mwambie watu wengine ke nimefanya nini? Nimefufuka, mwambie na Pierre. Pierre mwenyewe aliachana naye okede ni poisson, mais mwende mwambie nani? Yesu, wewe uko na roho gani? Sungisema wasiambie Pierre.